Mchezo umetamatika salama, basi tunaangalia mambo mengine yajayo.
Kabla ya mchezo jana, kwenye press walizungumza kwamba kesho tunataka tutimize ile ahadi ya kuzungumza kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na wametimiza. Shida inakuwa wapi kwamba kwenye ahadi ndo wanatimiza na pasipo kuwa na ahadi ndo wanafeli Simba?
Hapana, msimu huu kwanza tumekamilisha ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu kwa Simba Sports Club kutokuwa na bahati ya kufuzu, lakini furaha yangu ya leo ni Stade Malien, timu ambayo ilikuwa ni unexpected, isiyotarajiwa, imefuzu, lakini katika kufuzu ilikuwa bado haijapoteza mechi hata moja. Lakini kwa Mkapa Simba Sports Club tumemfunga, ina maana kwa Kiswahili fasaha tumembikiri. Hilo yes, hilo nimefurahi. Lakini msimu huu haukuwa mzuri kwetu, lakini kuna sababu mbalimbali zilizosababisha msimu usiwe mzuri kwetu.
Kama zipi?
La kwanza ni msigano wa viongozi kwa viongozi ndani ya club, hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni wachezaji kujituma kwa morali ya hali ya juu, hilo ni la pili. Lakini la tatu naweza nikasema coaching style, anatoka huyu anaingia huyu ndani ya muda mfupi, uwezo ukapata kitu kipya. Mfano kuna kitu kinaitwa factor affecting. Umesoma nani, kuna topic moja geography ilikuwa inaitwa photo, umeisoma ile? Kuna wanasema factor affecting photography ni light, yani kwamba sababu inayosababisha picha hii iwe nzuri au mbaya ni mwanga. Ndo maana leo mlipokuwa mna set mmewasha mwanga. Lakini factor ya pili ni angle, sehemu gani unayokaa. Ndio katika mpira au katika maswala hivi hivi kuna factor affecting kitu fulani. Ndio maana hata hii ya kocha huyu kuja huyu ndani ya muda mfupi kuondoka kuja huyu ni kitu ambacho kimesababisha tusifanye vyema, kwa sababu kocha anapokuja cha kwanza atengeneze hyper behavior ya kila mchezaji mmoja mmoja, yani ajue kabisa Chama ni mchezaji ambaye anaweza kuhandle pressure. Mfano Morrison ni mchezaji ambaye hasira inamshika kwa sana, sijui mchezaji hiyo ni anatengeneza behavior ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini la pili, conducive environment, mazingira ayazoee. Cha tatu ni mfumo wa uchezaji wa ndani. Unaona, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema hata hicho ni kitu ambacho kimecho kutuangusha kwa msimu huu, lakini sisi kama timu kubwa tunapoanguka tukubali, lakini isijirudie tena. Tunasema I think next time will be better than today.
Matokeo ndo ambayo yamefanya msionekane uwanjani au shida iko wapi kwa mashabiki wa Simba?
Katika wachezaji au mashabiki, mashabiki wapo aina tatu. Kuna mshabiki kama MZEE wa SALUTE, timu ishinde, timu ifungwe, timu idraw, ipitie wakati mgumu. I think soccer is my hobby. Mimi sivuti bangi, sivuti sigara, sili mirungi, sinywi pombe, sichezi kamari. Ndio maana unaona jezi zangu zote hazina kamari wala matangazo ya pombe. Yes. Kwa hiyo starehe yangu kubwa ukiachana na mke wangu ni mpira. Nimeoa ndugu yangu na nina mke mzuri, mke mzuri dunia nzima. Yes. Na katika vitu ambavyo nilivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu ni vitu vitatu. Cha kwanza nilipata wazazi bora walionifundisha dini. Cha pili nilipata kushabikia timu kubwa duniani na Tanzania, Simba Sports Club na Manchester United. Alafu cha tatu ni kubarikiwa kupata mke mzuri dunia nzima. Yes, kwa hiyo mimi starehe yangu hii ni mpira. Kwa hiyo timu hata ipitie wakati mgumu gani, siwezi nikamkataa mwanangu kisa ugonjwa wa upele. Kwa hiyo vyombo vya habari kama hivi tunapeleka message, kilichotufelisha ni hichi, ni hichi, ni hichi. Angalia usajili huu wa dirisha dogo umekuwa usajili mzuri sana, unaona, lakini hata bado kuna wachezaji bado hawajatuimpress. Mfano Elie Mpanzu, binafsi kwangu naona kama ananidanganya. Kwa sababu gani? Wakati anapofanya transition to attack, anafanya transition to attack, anajipiga chenga mwenyewe, wakati mwingine anarudisha mpira nyuma. Kwangu mimi ninavyoona ile, naona Mpanzu anapitia kipindi kigumu, ya pasa tumshauri kupitia media hizi au ambao waliopo karibu naye, kocha anajua kutengeneza behavior. Unatoa ushauri kama huu, bwana, nadhani hii haipo sawa. Mfano Alassane Kante kwangu mimi si kiungo ambaye mimi anayenivutia. Yes, yani Alassane Kante naweza nikaenda naye kama option ya tatu hivi. Yes, yani kwa mfano uniambie namba 6 anacheza nani? Nitakwambia Yusuf Kagoma, japo Kagoma naye ana udhaifu wake, sio good passer, anapoteza mipira mingi, lakini kwenye kuzuia anajitahidi mno. Unaona? Kwa hiyo mshabiki inatakiwa uwe na discipline ya namna hii kwamba unapoona hichi akikufurahishi unatoa ushauri tufanyeje ili tuboreshe, tusapoti timu yetu, tuondoke. Na sio mshabiki unakuja tu mchezaji huyu, kiongozi huyu. Hapana, mimi sio mtu wa design hiyo.
Mzee wa Saluti, Katika kitu ambacho umekizungumza naye kuhusiana na anayopitia Elie Mpanzu Kibisawala. Kuna baadhi ya mashabiki wanamwattack sana Elie Mpanzu. Wewe umezungumza kwamba unatakiwa mumpe ushauri ili aweze kukaa sawa. Mashabiki wa namna hiyo unawaambia nini?
Mpira ni kazi kama kazi zingine. Mfano wewe katika vyombo vya habari hivi, hii ni kazi yako. Kuna siku unakuwa una mzuka sana wa kufanya interview, si ndio?
Yes.
Lakini kuna wakati mzuka unakuwa hauna. Mfano, kuna watu Instagram walipataga, mbona siku hizi hatukuoni ukiongea kwenye vyombo vya habari na miezi kama mitatu hivi. Ni kwa sababu gani? Hobi tu ile ilikuwa sina, na sio kwamba timu yangu ilikuwa sipendezwi, hapana. Kuna wakati nilikuwa napendezwa na timu yangu jinsi ambavyo inavyocheza. Kwa hiyo Mpanzu anapitia kipindi kigumu kama wachezaji wengine wanavyopitia. Nakupa mfano. Kwa wale washabiki wa Manchester United, kuna mchezaji anaitwa Ruud van Nistelrooy. Alikaa mechi takriban 10 akaja kufunga mechi ya Arsenal na Manchester United. Mechi takriban 9 akaja kufunga mechi ya 10. Ni mchezaji ambaye anapitia kipindi kigumu. Mfano, kuna mchezaji anaitwa Fernando El Nino Torres. Alipokuwa Liverpool alikuwa wa moto mno. Akaenda Chelsea, alikosa goli yeye na nyavu, alimpiga chenga De Gea Manchester na Chelsea, akabaki na nyavu akapasia nje. Kwa hiyo mchezaji kupitia kipindi kigumu ni mambo ya kawaida ya kawaida mno. Lakini nashangaa kuna baadhi wa wachambuzi badala ya kufata taaluma yao wanataka waingize wanasema kwenye uzia penyeza rupia. Unajua sekta ya uchambuzi sasa hivi imekuwa ni sekta ambayo inafahamika lakini sasa watu wanaikosea heshima sekta hii, hawataki kuangalia hadi miko ya nini, miko ya habari inaongeaje. Huwezi ukatoka tu chambuzi from nowhere, mchezaji ana mkataba na timu fulani unasema tu hey, sijui huyu anataka kwenda kwa watani zao, huyu anataka kwenda wapi? Hapana, hayo maneno angeongea shetani wa Yanga, ningesema ni utani wa Simba na Yanga. Lakini anaongea mchambuzi mpaka unajiuliza, mchambuzi, is your brain working properly?
Kumbe sakata ambayo tunaendelea unaliona kabisa mzee Saluti.
Mimi ni mtu wa mtandao, kwa hiyo mambo yanayotokea mtandaoni mimi nayaona kama kuyaangalia kama watu wengine wanavyoangalia, na kitu ambacho napendezwa nacho nasema hichi napendezwa nacho, na kitu ambacho sipendezwi nacho nitasema hichi sipendezwi nacho. Mfano, kuna mchambuzi wangu mmoja anaitwa Jeff Lea.
Jeff.
Mimi kwangu yule ndiyo bora. Yaani kwa mfano katika mpira Clatous Chota Chama ndio mchezaji wangu bora wa muda wote, na alivyoenda kwa watani zangu Matoko Nyungu niliumia sana.
Lakini ulikuwa unampenda alivyoenda kule, ulikuwa unampenda tu basi.
Of course, lakini mapenzi yalipungua, lakini huyo ndo mchezaji wangu bora wa muda wote. Na katika magolikipa ni Juma Kaseja Juma, Kopa 1 haipotei. Uwezo ukaniambia sijui mambo sasa alikuwa na daka hatari, sijui Mwameja kipindi hicho mimi nilikuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho mtu nimemuona. Yes, kwa hiyo kwa wachezaji tangu mimi nianze kufuatilia mpira, Clatous Chota Chama ndio mchezaji wangu bora wa muda wote, na si dhambi nikisema vitu kama hivyo. Unaona, kwa hiyo ni hivyo. Na alivyoenda kwa watani zangu, ndugu yangu, niliumia sana katika wakati ambao nilizima simu ni ule, kwa sababu nikatambua kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine. Mimi ni mshabiki wa tofauti sana. Kwa sababu gani? Hata Mpanzu akitoka Simba akienda Yanga, ile ni kazi. Ndio maana leo wewe uko kwenye chombo hichi, kesho mambo ya maslahi kama hayatoenda sawa, utaenda chombo kingine ili kutafuta maslahi yako yawe bora. Ni mambo ya kawaida, lakini tatizo wa Tanzania yani kama hawataki, yani wanaona kama ni kitu kipya kipya. Na kukumbusha Nyuma kidogo, sijui ulikuwa ushazaliwa sijui. Kuna mchezaji anaitwa Athman Idi Chuji. Chuji alikuwa Simba, akaenda Yanga, akarudi Simba, akarudi Yanga. Unaona, yani alienda kwenye hizi timu mara mbili mbili, mara tatu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida haya yanayotokea, wala mtu asioni ni jambo la geni. Lakini msimu huu haukuwa mzuri kwetu. Nadhani tunahamishia sasa nguvu yetu kubwa katika NBC na CRDB. Lakini hii inaitwa kama unamjua msanii mmoja anaitwa Babu Seya. Aliimba Sea tutoke wote Sea. Sasa hii bora tutoke wote.
Lakini tarehe 1 tunajua.
Tarehe 1 kuna mashindano ya Korani hapa Benjamin William Mkapa, yataongozwa na Sheikh Kishki. Hivi mnajua Korani ina ncha mbili, moja ipo kwenye mkono wako, nyingine iko kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo tarehe 1 washabiki wa mpira wote wanakaribishwa Benjamin Mkapa, mashindano ya Korani saa 12 mpaka saa 6 tunawakaribisha sana. Au kuna tarehe 1 kuna jambo lingine?
Bwana mzee wa saluti, kwa kumalizia, pengine performance ambayo imeonyeshwa na wachezaji wa Simba kwa sasa hivi inatosha tuseme tarehe 1 mnaenda kufunga Yanga?
Tarehe 1 sina hakika kama tarehe 1 kuna mechi. Mimi ambalo nalojua tarehe 1 kuna mashindano ya Korani yataongozwa na Sheikh Kishki hapa Benjamin Mkapa. Lakini la pili, timu yangu nimeona kuna strength fulani na weakness fulani. Strength namba 1, timu yangu inapoanza inaanza kwa hype ya hali ya juu. Kipindi cha pili inakata moto. Mechi ya leo ya Stade Malien, timu kipindi cha kwanza imecheza vizuri, lakini kipindi cha pili timu haikuperform kwa hali ya juu inapopasa. Mechi ya Esperance de Tunis kipindi cha kwanza tukasema hii ndio Simba ya asali na maziwa. Kipindi cha pili haikutu impress kama tulivyokuwa tunataka. Mechi ya KMC the same, kipindi cha kwanza timu inacheza kwa hype ya hali ya juu, kipindi cha pili timu inaonekana inakata moto. Na kuna game moja nadhani tumecheza JKT Samuyo. Yes, alifunga Libasse goli ambaye Mashujaa. Timu kipindi cha kwanza amecheza vizuri, kipindi cha pili timu imefanya nini? Imekata moto. Sasa hii ni wake up call ya mwalimu.